Diamond Platnumz leo ameamua kufunguka rasmi kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanampa sapoti kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Ikumbuke kwamba kuna maneno maneno hivi ambayo yalionekana kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla hawampi sapoti Tanasha Donna Oketch. Watu wakadai kwamba mama yake Diamond Platnumz bwana ndiye mtu ambaye anamconvince Diamond Platnumz kwamba aache kumpatia Tanasha Donna Oketch support kwa sababu Tanasha akiwa msanii, at the same time yeye ni msanii, sometime mambo yanakuwa sio mazuri, au sio? Kwamba Tanasha Donna Oketch kwenda kukata pale viuno kwa mashabiki ni kitu ambacho mama Diamond Platnumz bwana alionekana kutokikipenda. Sasa Diamond Platnumz leo akiwa Kenya ameamua kutamka rasmi kwamba yeye bwana ni moja kati ya watu ambao wanakaaga chini mara kadhaa na Tanasha Donna Oketch na kumpa ushauri kuhusiana na game la mziki linavyoenda. Unajua mziki ni mgumu sana. Mziki ni kitu fulani vya ambacho kina ushindani mkubwa sana. Na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba yupo at the peak, au sio? Yupo katika nafasi fulani ya juu sana kwenye mziki hapa Tanzania, Afrika nzima na hata ulimwenguni pia. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba mara kadhaa waga anakaa chini na Tanasha Donna Oketch na kumwambia vitu fulani vya kufanya kwenye mziki. Hiki fanya, hiki usifanye, anampa mipaka, au sio? Ameweza kusema kwamba mara kadhaa pia aga anamwambia kwamba mtu akikuomba kwenda kupiga show mwambie nilipe na sio kwenda kupiga bure. Tumeweza kuona wasanii wengi tu ambao wameenda kufanya show lakini wanafanya bure. Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz anasema kwamba hata kama wewe ni msanii mchanga ambaye unaanza, usikubali kupiga show bure, au sio? Maanake ni kwamba kama mtu anakutaka ukafanye show, basi muombe pesa, muombe akulipe kwanza kabla ya kwenda kufanya show, kwa sababu kuna mabosi wengine ambao unaenda kufanya show alafu then hawakulipi chochote. Mnakubaliana kwamba utakapokuja kwangu utapiga show, lakini baada ya show hamna malipo. Kwa hiyo Diamond Platnumz inaonekana waga anakaa chini sana na Tanasha Donna Oketch na kumshauri mambo tofauti tofauti ya kufanya kwenye mziki wake. Na Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameweza ku appreciate hilo kwamba Diamond Platnumz kutokana na kwamba kuna ushindani mkubwa sana kimziki Afrika nzima na hata duniani, kwamba ushindani sasa hivi kwenye mziki umeongezeka sana. Kila mmoja anapambana kuwa katika nafasi fulani ambayo ni kubwa zaidi ya aliyopo. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kama kaamua kujikita rasmi kwenye mziki, anadai kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa pekee ambaye waga anamsaidia sana kwenye mambo tofauti tofauti. Wapo wengine sawa ambao wanamsaidia kwenye mziki wake, lakini Diamond Platnumz amekuwa naye bega kwa bega. Hii yote ni kwa sababu kwanza wapo karibu muda wote. Ni watu ambao wapo ni wapenzi, kwa hiyo muda wote unakuta wapo karibu sana, kushauriana mambo tofauti tofauti, unakuta wanashauriana sana. At the same time wote wanafanya kazi moja. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch manake anakuwa anachukua sometime maufundi kutoka kwa Diamond Platnumz, au sio? Kwamba labda mpenzi wake kafanya hiki naye anajaribu, mpenzi wake kafanya hiki naye anajaribu, mpenzi wake kafanya hiki naye anajaribu, kwa sababu Diamond Platnumz the way ambavyo ana struggle, manake ana struggle kila muda, kila dakika kuhakikisha kwamba anazidi kufanya vitu bora zaidi ya vile vingine. Kwa hiyo hata Tanasha Donna Oketch kutokana na kwamba anamuona mpenzi wake anapambana kufanya vitu vilivyo bora zaidi kuliko vingine, yeye kwa nini alale wakati hata yeye anataka kufikia level fulani kubwa kimataifa? Kwa hiyo ameweza kukiri kwamba Diamond anampa motisha sana, lakini ameweza kukiri kwamba kwenye mziki kuna ushindani, kwenye mziki hamna kulala, kwenye mziki kuna mambo mengi sana ambayo wasanii wanapambana kila kukicha kuhakikisha kwamba wapo katika nafasi fulani. Kibongobongo, Tanasha Donna Oketch waga wanapenda sana watu kumlinganisha na Hamisa Mobetto. Mrembo huyu Tanasha Donna Oketch amefananishwa au anapambanishwa na Hamisa Mobetto kwa sababu wawili hawa wote tayari wana rekodi ya kutembea na Diamond Platnumz kimapenzi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ana mtoto kwa Diamond Platnumz, at the same time Tanasha Donna Oketch ana mtoto hadi sasa hivi pia ni mpenzi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anaimba, Tanasha Donna anaimba, lakini wote hawa aga wanaweka kwenye link sasa kwamba nani ambaye ni namba moja, nani ambaye ni bora zaidi ya mwingine. Team Tanasha wanasema Tanasha ni bora, lakini pia timu Hamisa wanadai Hamisa ni bora. Kwa hiyo nani bora kuliko mwingine? Swali linabaki bila majibu. Nani bora kuliko mwingine? Swali linabaki bila majibu. Lakini nani bora kuliko mwingine?
Hilo swali litakuja lijibiwe na kazi ambazo wanazifanya. Tanasha Donna Oketch, the way ambavyo ameingia katika mziki na hii ngoma yake ya Love ambayo ameweza kuiachia hivi karibuni ambayo amefanya yeye na Mbosso. Hii kitu inatupa picha kamili kwamba huko mbele ni bonge la hatari lipo kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hata Mbosso ameweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mrembo ambaye anapenda sana kujifunza vitu tofauti tofauti kila kukicha. Familia ambayo imemzunguka Tanasha Donna Oketch ni familia ya wasanii tupu, maana yeye yupo ndani ya record label ya WCB, japokuwa hajasainiwa mle, lakini bosi wa record label ya WCB ni mpenzi wake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna vitu vingi sana ambavyo anakuwa anajifunza kutoka kwa mashemeji, kutoka kwa mawifi, kwa sababu Queen Darleen ni msanii. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anampatia Tanasha Donna Oketch. Lakini pia wakina Mbosso, wakina Romy Jones, wakina Lava Lava, wakina Rayvanny, wote hao ni wasanii. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo Tanasha Donna Oketch anavyo. Hamisa Mobetto kwake ni hali kidogo ni tofauti, kwa sababu yeye anakomaa mwenyewe, labda anakomaa na watu wengine, maproducer na watu wengine ambao wamemzunguka. Sasa ukiangalia hapa kibongobongo, WCB ni timu ambayo inafanya vizuri, au sio? Ni record label ambayo ina wasanii ambao wanafanya vizuri sana sana kimataifa, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kuonekana yupo karibu sana na wale wasanii, design kama anapata maujuzi mengi zaidi kuliko Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto juzi juzi ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram clip ambayo inamuonesha yupo studio anaingiza vocal, anaingiza sauti, manake yupo katika michakato za kutoa wimbo. Watu wakasema kwamba Hamisa Mobetto amemwona Tanasha Donna Oketch ametoa wimbo wa Lavi na ameamua kuingia studio ili aoneshe kiwango chake kingine, au sio? Kwa sababu warembo hawa sasa hivi wanashindana. Na Hamisa Mobetto bwana, baada ya juzi juzi hapo kuweza kuonesha nyumba yake kwamba nyumba ambayo Hamisa Mobetto kwa sasa hivi anaishi ni nyumba kubwa kweli kweli, na anadai kwamba hajapanga bali kanunua. Watu wakasema kwamba hili basi litakuwa ni moja kati ya pigo kubwa kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha hana nyumba. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo watu wanakuwa wanaongea kuhusiana na hawa warembo wawili, lakini yote na yote Tanasha Donna Oketch amesema kwamba yeye amekubaliana kukabiliana na challenge zote ambazo anakutana nazo kwenye mziki, kwa sababu mziki ni mashindano. Mziki au unahitaji creativity kubwa sana. Na Diamond Platnumz anasema kwamba anamwambia Tanasha Donna asikubali kupiga show bure, au sio? Yaani asikubali kupiga show bure. Manake kama mtu anamhitaji basi atoe pesa. Lakini sio kusema kwamba Tanasha Donna ni mchanga basi apige show bure. No. Anadai kwamba kama mtu anamhitaji anatoa pesa, anafanya show. Lakini bila pesa Tanasha Donna asifanye show. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana anaamua kumlea Tanasha Donna kwenye malezi ambayo ni ya superstar, ijapokuwa yeye hajawa superstar, kwa sababu underground wengi wanafanya show hata bure. Lakini kwa vile Tanasha Donna Oketch status ambayo anayo kwamba ni mpenzi au ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ni mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz, atakapoenda kufanya show bure sehemu fulani, basi itakuwa ni kama vile kajishushia hadhi ambayo anayo kwa mashabiki. Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2GETHER Online? Una maoni gani wewe shabiki na mfuatiliaji wa Tanasha Donna Oketch lakini pia Diamond Platnumz? Shusha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.